DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni saa 7 kamili Afrika Mashariki, 6 Afrika ya Kati, ni saa 5 hapa mjini Bonn. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu ya mchana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Kansela wa Ujerumani atautembelea leo mji wa Magdeburg baada ya gari kuuvamia umati kwenye soko la Krismasi. Watu 16 wamejeruhiwa nchini Israel kufuatia shambulio la kombora kutoka Yemen. Na bunge la Marekani limepitisha muswada wa kuzuia kufungwa shughuli za serikali. Habari kamili. Magdeburg. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani na waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Nancy Faeser wanatarajiwa kuutembelea mji wa Magdeburg leo Jumamosi, saa kadhaa baada ya mwanaume mmoja kuvurumisha gari kwenye soko la Krismas na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 4. Shambulizi hilo kwenye mji huo wa katikati mwa Ujerumani limewajeruhi pia watu wengine wasiopungua 60. Polisi inasema limefanywa na mshukiwa mwenye umri wa miaka 50 ambaye alihamia Ujerumani akitokea Saudi Arabia. Inaarifiwa mwanaume huyo anayefanya kazi ya udaktari alilielekeza kwa makusudi gari alilolikodi kwenye umati mkubwa wa watu uliokuwa umekusanyika kwenye soko la Krismas la Magdeburg. Mshukiwa huyo alikamatwa baadaye na bado yumo kwenye mikono ya vyombo vya dola, na taarifa za awali zinasema huenda alifanya shambulizi hilo akiwa peke yake. Tel Aviv. Watu 16 wamejeruhiwa mjini Tel Aviv nchini Israeli leo kufuatia shambulio la kombora lililorushwa mapema leo kutoka Yemen, ambalo ni la pili katika kipindi cha siku chache zilizopita. Jeshi la Israeli limesema lilishindwa kulizuia kombora hilo ambalo lilipiga katika mji huo mkuu wa kibiashara na kuwalazimu wakazi wengi kuzikimbia nyumba zao. Waasi wa Houthi wa Yemen wamedai kuhusika na shambulio hilo, wakisema walitumia kombora la masafa marefu wakilenga maeneo ya kijeshi ya Israel. Mara kadhaa waasi hao wanaoungwa mkono na Iran wamekuwa wakifanya mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel wakilenga kuonyesha mshikamano na Wapalestina tangu kuanza kwa vita vya Gaza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kufuatia shambulizi hilo la Tel Aviv, Israel imeyapiga maeneo kadhaa ndani ya Yemen ikiwemo bandari na vituo vya nishati vinavyosimamiwa na waasi wa Houthi. Washington. Wanadiplomasia waandamizi wa Marekani wamesema wamekuwa na mazungumzo mazuri na kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa kuhusiana na kipindi cha mpito cha kisiasa nchini humo. Marekani iliwatuma mjini Damascus wanadiplomasia wake wawili, Barbara Leaf anayeshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati na Roger Carstens ambaye ni mjumbe maalum wa masuala ya mateka kuzungumza na al-Sharaa aliyeliongoza kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham kuangusha utawala wa Rais Bashar al-Assad wiki mbili zilizopita. Leaf amewaambia waandishi wa habari kwa mazungumzo yao yalituama juu ya umuhimu wa kuyadhibiti makundi ya kigaidi yasilete kitisho ndani na nje ya Syria. Leaf amesema kufuatia mazungumzo ya kutia moyo, Marekani itaipatia Syria msaada wa dola milioni 10. Ziara ya wanadiplomasia hao wa Marekani ilikuwa ni ya kwanza tangu kuangushwa kwa utawala wa Assad. Washington. Bunge la Marekani limepitisha muswada wa matumizi ambao umezuia kitisho cha kufungwa kwa shughuli za serikali ya kitaifa baada ya majuma kadhaa ya mivutano iliyochochewa na shinikizo kutoka kwa rais mteule Donald Trump. Mabaraza yote mawili yanayounda bunge la nchi hiyo, lile la wawakilishi pamoja na Senate, yamepitisha muswada huo saa chache kabla ya muda wa mwisho wa usiku wa manane kuamkia leo, ambapo shughuli za idara nyingi za serikali zingefungwa kwa kukosa fedha. Muswada huo umeondoa moja ya kipengele kilichozusha mvutano cha kuongeza ukomo wa serikali kukopa ambacho kilikuwa kinashinikizwa na Trump atakayeapishwa kuiongoza Marekani mnamo Januari 20 mwakani. Rais Joe Biden anatarajiwa kuutia saini muswada huo kuashiria na kuwezesha shughuli za serikali kuendelea hadi Machi mwakani.
Mchakato wa kupitishwa muswada huu umeonyesha mivutano ndani ya chama cha Trump cha Republican ambayo yumkini itakuwa kizingiti atakapochukua hatamu za uongozi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Moscow. Ukraine imeushambulia kwa droni mji wa Urusi wa Kazan ulio umbali wa karibu kilomita 800 mashariki mwa mji mkuu Moscow na kupelekea kufungwa kwa muda kwa uwanja wa ndege wa eneo hilo. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mji huo ulishambuliwa mara kadhaa mapema leo asubuhi, lakini hadi sasa hakuna majeruhi walioripotiwa. Mbali ya uwanja wa ndege wa Kazan, shirika la uangalizi wa anga la Urusi Rosavitsa pia limesitisha kwa muda usafiri katika viwanja viwili vya ndege vya Itsfiski na Saratov vilivyo karibu na mji wa Kazan. Meya wa Kazan ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba shughuli za mikusanyiko ya watu zilizopangwa kufanyika mwishoni mwa juma hili kwenye mji huu zimefutwa na mamlaka hiyo imeandaa kutoa malazi ya muda kwa raia waliolazimika kuyahama makazi yao. Bukavu. Wanaume 17 raia wa China wamekamatwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa tuhuma za kuendesha shughuli za uchimbaji madini katika mgodi haramu wa dhahabu. Hayo yameelezwa na mamlaka za nchi hiyo wakati serikali ikiendelea kukabiliana na vitendo vya uchimbaji wa madini bila vibali. Kwa sasa Wachina hao wanashikiliwa katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu. Waziri wa fedha wa jimbo hilo na kaimu waziri wa madini Bernard Muhindo amesema watu hao walikamatwa baada ya ujumbe wa serikali kufanya ukaguzi wa kushtukiza walipolitembelea eneo la mgodi katika kijiji cha Karembo siku ya Alhamis. Waziri Muhindo ameongeza kuwa takriban raia 60 wa China na wengine kadhaa wakiwa ni raia wa Kongo na Burundi walikuwa mgodini hapo, lakini maafisa waliamua kuwaweka kizuizini watu 17 walioonekana kuwa wasimamizi. Yangon. Kundi la waasi wa kikabila nchini Myanmar limeyakamata makao makuu ya jeshi la nchi hiyo kwenye jimbo la Rakhine, hatua ambayo ni pigo kwa utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Taarifa ya kundi hilo la Arakan Army AA imesema imechukua udhibiti kamili wa kamandi ya jeshi kwenye mji wa An magharibi mwa nchi hiyo jana Ijumaa, baada ya wiki kadhaa za mapigano makali. Kamandi ya An itakuwa ya pili kuangukia mikononi mwa waasi katika kipindi cha miezi mitano iliyopita. Jeshi la Myanmar linazo kamandi 14 kote nchini humo na nyingi kati ya hizo zinapambana hivi sasa kuyakabili makundi ya waasi wa kikabila au lile la People's Defence Forces lililoibuka kwa lengo la kuupinga utawala wa kijeshi ulionyakua madaraka kwa njia ya mapinduzi mnamo mwaka 2021. Mapigano yanalitikisa jimbo la Rakhine tangu kundi la AA lilipovishambulia vikosi vya jeshi la taifa Novemba mwaka jana. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Maoni